Bismillahi rahmani rahim. Tutazungumza maudhui ya kuwa mtu aweke dini mbele kuliko dunia. Si maana Muislamu hatafuti dunia, ni maana Muislamu huitawali dunia na akatawaliwa na dini. Dini ndio maan thabita rasikha katika nafsi. Mtu yote akiwa na wazi dini hahitaji serikali, hahitaji nguvu, hahitaji rakaba. Lakini mtu kama hana wazi mapekee ya kidini ya kumsukuma, basi huo mtu ule una faudhawia hii ni iliyopatikana mbaya sana. Na katika kitu ambacho kwamba kilosaidia sana Uislamu ni ile taathiri ruhi ya Kiislamu katika mambo ya kidini. Muislamu akishika dini kweli kweli hubadilika mpaka akhlaki zake, akabadilika mpaka mwendo wake, akabadilika mpaka ile ijtimaati zake. Akienda barabarani utamuona, katika muamala atakuwa na sidq. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema ad-dinu wal muamala. Katika nyumbani akawa ni Rabbul Bait, ambaye kwamba nyumba mzuri. Akiwa ndani ya siasa atakuwa ni mkweli akiaminiwa. Na tukiona siasa watu shutuka. Siasa ni kujua namna ya kuendesha jambo lolote, hata kuendesha wanyama kwa njia sawa, wasife wale wasipotea kula siasa. Na leo fikra tuliopewa sisi, kama wale ndugu zetu hawana dini, dini yao ni jumudi, dini yao ni khumudi, dini yao ni humudi, kuzinyika, kududumia. Wataka sisi Waislamu tufanye kama hii, maana kama nakwambia faslu dini ani siasa, kuweka dini mbali. Muislamu ni dini aina makana, akilala ni dini, akiamka ni dini. Kuna adhkari naumi, adhkari la kufungua biashara zimewekwa zile adhkari, maanake dhikri, kukumbuka. Pale ukifungua biashara ukumbuke mimi na Mungu ndio saidia biashara. Ukaenda kulala ukumbuke, ukiamka ni alhamdulillah alladhi ahyana baada ma amatana. Kisha baada yake uwe na picha ya dini, kitu kiliwekwa maskuli na wazungu kina Gladstone na mfano wao katika mwaka 1878, kitu waliokilenga ni kutoa dini katika nafsi za watu ili wasome mambo yao, kwa sababu na Uislamu madamu wameambatana na Qur'ani, madamu wameambatana na maongozi na wengine katika sherehe, madamu kuna Al-Kaaba, madamu kuna Azhari, alhadafu ni moja. Madamu wana dini, Waislamu ni watu hawawezi kusarifiwa namna wanaotaka. Madamu hawana dini, wao na wengine ni sasa. Ule mmoja uliulizwa, kwa nini Waarabu wapigana na Mayahudi miaka na hawashindi? Akamwambia sababu Waislamu walipokushinda walikuwa wana dini tu, basi Mwenyezi Mungu amechukua ahadi kunusuru dini yake. Sasa wao Mayahudi na Waislamu wenyewe tabia zao moja, ndani ya vita vao na ulevi, ndani ya vita vao na malaya, ndani ya vita vao na wizi, na Mayahudi vile vile. Sasa Mungu ataangalia upande gani? Wote wa sampuli moja. Lakini leo Waislamu akatoka kiuislamu kweli na dini na ibada na khushu, sio kwa maana atawapiga Mayahudi mabomu wamalize. Mayahudi wenyewe watakimbia waate kama waliponena wao. Leo Waislamu wataswali alfajiri kama Juma, sisi tutashindwa bila vita, bila silaha. Waka alfajiri yao hudhuri yao itakuwa kama Juma, tutashindwa. Leo watoto wetu maskini, hasa ndio sehemu za Ulaya kule, wakenda huona tamaduni kubwa ni kufanya kama wao. Baada ya kuwavuta wale wao waje kwetu, huvutwa sisi tukaenda kwao, bali tukawashinda sisi, sababu ile ladhatu tajdidi ile kwa tumepata mambo pia, tukafanya maovu zaidi kuliko wao, mpaka wakatupigia mifano ya kwa kumbe Waislamu ni waovu zaidi kuliko sisi. Na zamani nakumbuka katika sitinati ni mwana mmoja mkubwa wa kiserikali akamba, nimetembea majela yote ya Kenya, nimeona Waislamu ni 10 au 5% katika kila jela, na kula ambako wametoa jela kwa Muislamu si Muislamu swafi, lakini wasalia wote ni wasio Waislamu. Ule jaji akanena tena kwa sabinati, akanena Muislamu yote akiapa kwa Mwenyezi Mungu na akashika mswahafu ni tabu sana kukhalifu.
Mkristo hata kaapa kwa Biblia ndani ya kanisa, ndani ya kiti, huata pale pale kama kuapa kwa gazeti, kwa sababu nini? Ile alwazi'u dini ni kitu kubwa sana, na kitu ambacho kama kitakupa alwazi'u dini ni kuwa roho yako, na utapata faida mbili. Faida ya kwanza utapendekeza katika mujtamaa. Faida ya pili utakuwa na inshirah. Mtu akiwa na dini una inshirah, maanake atajua kullu yusibana illa ma kataba Allahu lana, litupatalo Mungu atuandikia. Kipatikana furaha kama zile ile hadithi ya Suhaib ilipokuwa na Imam Muslim, ajaba li amri almu'min, hadithi maarufu, jambo la Muislamu hustaajabisha, inna amrahu kullahu khair, jambo lake lote la ajabu, ina sabatu sarra shakara fakana khair, patikana furaha ushukuru, hafanyi kibri, wa ina sabatu dharra sabara fakana khairan lahu. Yote nini? Ni kuwa una dini. Sasa hatukatazi kufanya dunia, tutengeze maroketi, tutengeze manuklia, turuke twende mbinguni, twende tuwashinde wao. Sisi toka ndio safu muqaddam tuweko sisi katika hizi maendeleo ya fadhaia, maendeleo ya haya ya kisasa mpaka mafauka alfadhaia zote, lakini na dini yetu na khushu yetu na adabu yetu. Si maana kwa Muislamu inkhilaa ni dini ndio atakuwa ni maendeleo. Hata siku moja Al-Habib Ali Badawi akizungumza kama nasikitika, utaona vijana hutembea kwa suruali fupi. Kwani ukivaa suruali mrefu ndio husikilika katika lile jambo? Au ukaenda katika mashule kwa suruali mrefu na ukaenda katika shule suruali fupi, akili hungia wakati gani? Au mwanamke kaenda shule kwa hijabu na mwingine akaenda bila haya. Masomo ni masomo, na haya na tahatuki ni kitu mbali. Pengine yule mtoto mwenye haya huwa na ghera zaidi katika masomo yale yasoma kuliko yule mtoto ambaye kwamba la yubali, ambaye kwamba afanya lolote liwe litakalokuwa, ule hajali masomo, hajali nyumba, hata albaitu saidi hukosekana. Maanake nyumbani huwa ni mkorofi, mama na babake wamechoka. Lakini yule mtoto akiwa na dini hujua huyu ni baba, atampa heshima ya baba, huyu ni kijana, atampa heshima ya kijana, huyu ni ndugu. Lakini yule mtoto ambaye kwamba hana dini, basi huonekana yeye si chochote, hata hatkul murua, chochote kufanya jambo lolote kuvunja murua hajali. Tufanyeni kazi na tusomeni, lakini dini yetu ituongoze, tutawale dunia. Kama mwisho, kama neno Habib Saleh, kuni dunia wala takun dunia, wewe kuwa ni ulimwengu, usiwe mlimwengu. Ukusanye ulimwengu mzima, lakini usitawaliwe na ulimwengu. Wewe utawali, ukontrole katika mkula unaotaka, hapo ndio utaweza kufaulu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.